Hapa nilikuwa nataka niandike Jesus, lakini niliishia hivi kwa sababu ilikuwa inauma. Nikashindwa nikaacha.
Hii uliwezaje?
I think hapa na hapa ni tofauti. Hapa kidogo maumivu yamezidi, hapa ilikuwa kawaida kidogo.
Unaweza kumchora mpenzi wako tattoo kwenye mwili wako?
Swali gumu. Sijui, sijui. Sijachora ndo maana. Kwa hiyo sina uhakika naweza au siwezi.
Mapenzi yakikolea inawezekana.
Nimekolea lakini kwenye tattoo sijafikia.
Hongera bana, tunaona hizi stories za mitandaoni kwamba Nandy bana mama kijacho. Is it true?
Yes, unaona mambo yenyewe ndo kama haya, hamna kitu.
Hamna kitu. Kwa sababu umekaa.
Hapana, hamna kitu kiukweli. Ila nashukuru. Nashukuru kwa kuwa wananiombea mema. Ninanenepa tu, nakula zangu sana na watu wanajua mimi nakula sana. Sasa watu wanaongea, kwa unawacha tuongee.
Okay, so far tunategemea pengine kupata mtoto tamu.
Inshallah tumalize mambo ya ndoa kwanza.
Tumalize na ili Nandy anafanya nini akiumizwa kwenye mapenzi? Yaani ile ikitokea labda anajua mpenzi wake amemcheat or whatever.
Yeah.
Waga unafanya kitu gani kupunguza maumivu yao?
Zaidi kutokea mpenzi wangu kunicheat. Sasa sijui ikitokea itakuwaje.
Tunasikia kuna stories za kwa mfano Nenga ndo mpenzi wako ana mtoto nje na mlikuwa kwenye mahusiano.
It's a blessing. Mwanaume rijali nitamuona. Tutalea.
Piga story na watazamaji wa TBC2 ambao wanakutazama sasa hivi.
Nawapenda sana, tuendelee kusupport muziki mzuri, support vya kwetu. Yeah, nawapenda sana.
By the way, tuzo za muziki TMA zimetolewa mwaka huu. Nini kauli yako kwa serikali?
Tunashukuru kwa kurudisha tuzo nyumbani. Imeleta motivations. Nadhani tuzo zilivyogawiwa wasanii ambao labda walikuwa wanachukulia sometimes. Tuzo wamepata mwamko, ilikuwa kubwa, tumefurahi, vibasha kwa wingi. Kwa tunaamini mwakani itakuwa zaidi ya hapo. Serikali imejipanga kabisa. Yeah, na tunashukuru kiukweli.